Sasa basi, Simba Sports Club mwaka huu tunadhamiria kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Watu wasiangalie matokeo yaliyotokea juzi yale ya Kayoko yale, kwa sababu yale mambo ya juzi yale sio mambo ya Yanga, ni ya Kayoko yeye kama yeye, maamuzi yake yeye kama yeye ndio ametufikishia pale. Kwa hiyo leo hii tumekuwa na gap la pointi 5 kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye katuharibia plani. Leo hii tusingehesabu kwamba sisi leo tungehesabu sisi tunaongoza ligi, ila tunashindwa kuongoza ligi kwa sababu ya maamuzi ya mtu mmoja ya mechi ya dabi ambayo tuharibia dabi yetu. Sio upande wetu, tuliharibu hata upande wa Yanga.
Kwa nini Kayoko mnamlaumu sana ukizingatia yeye alifuata sheria na taratibu za uchezeshaji wa mchezo kati ya Yanga na Simba katika uwanja ule wa Benjamin Mkapa, na hatimaye maamuzi aliyoyafanya yakaifanya Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo liliingia kwa uhalali, lakini nyinyi mashabiki wa Simba mmeonekana kumlaumu sana Kayoko, kulikoni?
Ubao ungebidi uandikwe 2-1. Ile ilitokea maagizo yake ama maagizo ama maamuzi yake au mambo ya kuambiwa au vikao vilivyokaa ndio tufikishia mechi ile.
Ndio.
Lakini kwa ujumla ni kwamba mechi ile sisi stahili iwe 2-1. Kidonda kile mpaka sasa hivi sisi tunacho moyoni hakijaisha. Na bado tutaendelea kulalamika mpaka tuone yule bwana. Na mimi nitashangaa bodi ya ligi kama watampa mechi za kuchezesha. Yule hata daraja la tatu hastahili kuchezesha. Hafai kuchezesha ligi. Maana alichofanya siku ile amefanya kitu ambacho ni cha kikatili na ametupa maumivu makubwa ambayo mwaka huu hata uisha tutasahau. Alichofanya kitu kibaya zaidi siku ile. Ndio maana leo hii ninavyokuhadisia mimi ni kwamba roho inavyoniuma sio mimi tu, ni wana Simba wote. Hii mechi leo tunajua tutashinda tu. Lakini shughuli ilikuwa siku ile ya dabi. Siku ile ya dabi ndio kwa mambo yote. Maana mahesabu yetu tulipiga mechi ya dabi lazima tuhukumu. Na ukiangalia boy police tulikuwa tunaongoza sisi. Na kama kuubonda sisi ndio tuliubonda mwingi siku ile. Hata mtu aliyekuja kipindi cha kwanza ukimwambia kipindi cha pili tulifungwa atashangaa kwamba mlifungwaje, maana nyinyi mlikuwa vizuri kuliko Yanga Afrika. Yanga Afrika siku ile hakuwa vizuri. Ndio maana kila siku nawaambia Yanga amedrop, ila watu wataki kukubali hiyo kitu. Yanga ameshuka. Yanga anacheza na Basildad. Yanga anacheza na Mamelodi. Sio huyu unayemuona. Kasi ya Yanga anayefahamu mimi sio niliyoiona sasa hivi.
Unasemaje Yanga amedrop ukizingatia Yanga hivi sasa hawajapoteza mchezo wote mpaka hivi sasa?
Sikilize ndugu yangu, mechi ya juzi ni ya mtu aliyeamua, sio mpira. Penalti mbili zilikuwepo. Ndio maana kwamba mpaka leo ubao ungesoma 2-1. Yaani maagizo ya mtu ama kutumwa ama mahaba yake ndio yanasababisha ile mechi tukapoteza. Mechi ile ilikuwa ya kwetu sisi. Mechi ile ilikuwa ni iwe 2-1. Ndio maana goli lao mimi sijaikataa. Goli lao mimi sijakataa. Ile goli lao ni sawa lakini kwa 2-1. Pili, kujua yule referee yule kwamba hafai. Hata sisi tulistahili mchezaji apewe kadi nyekundu. Mbona hakutoa?
Sasa hivi sasa kama
Na mbaya zaidi kinachoniuzi baada ya kupata ile goli akacheka. Si uhuni aliofanya ule.
Sasa nyinyi mnaweza kuchukua maamuzi gani ikiwa yeye tayari
Bodi ya ligi tunawaagiza tena bodi ya ligi wafanye wanavyofanya. Yule astahili kuchezesha ligi hata ligi daraja la tatu. Hastahili kucheza hata mpaka ligi la tatu hastahili.